Nenda zangu msikitini. Ila shika kidogo hiki alichotujalia Allah. Basi ngoja mimi nikuache niende zangu msikitini. Mimi nenda msikitini mke wangu.
Subiri kwanza. Mume wangu.
Naam.
Mimi ndo maana kila siku nakwambia nipe talaka yangu tuachane. Nipe talaka yangu mie.
Hebu mke wangu. Hebu hilo swala la ushetani hebu lipushie mbali. Eh?
Hapana. Shetani hivyo nataka kusema mimi pesa hii. Mimi nakula nini? Yaani unaniachia mimi 1,000.
Wewe nini?
Wewe enda zako msikitini unakula unashiba. Mimi ndakula nashiba nini?
Tulizike na kidogo ambacho alitujalia Mwenyezi Mungu mke wangu.
Ah, Mwenyezi Mungu. Kwambia unipe mie 1,000. Yaani vile tu kakwambia mpe 1,000, huyo Allah unamsema we. Ha? Allah kitu gani unakaa hapo unanikalisha vitu mimi nakaa tu na kuvumilia, nimechoka, nimechoka, nahitaji kuondoka, nimechoka. Naomba talaka yangu tafadhali. Nipe talaka yangu mimi na maisha yangu. Wewe si uende kuabudu Allah. Eh? Mimi hivi au mimi Mungu. Ai, si waenda msikitini wewe?
Ndio nenda msikitini mke wangu.
Wewe enda msikitini sivyo? Ni vile umeamua. Sawa. Waenda msikitini.
Mke wangu nenda msikitini.
Mimi nibaki na buku. Nenda vizuri msikitini.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Nenda vizuri msikitini sasa.
Mwenyezi Mungu, msamehe mke wangu na mjalie subira katika hili. Mke wangu, ndio nini sasa kile ulichokifanya?
Ngoja nikuonyeshe.
Mke wangu umefanya nini sasa?
Subiri. Wewe nadhani hujanifahamu sasa.
Mke wangu.
Nini?
Mbona unajivua ustara?
Mimi najivua stara. Nataka nikuonyeshe sasa ustara. Wewe hufahamu ustara.
Jamani mke wangu, nini sasa? Muogope Mungu basi. Hata mimi mumeo usiniogope, basi muogope Mungu.
Sasa mimi ndo namuogopa Mungu, wewe humuogopi Mungu. Wewe unamuogopa Mungu wewe? Tazama. Mtazame. Nitazame uzuri, unaona? Unaniona? Unaona? Unanitazama? Mimi natakiwa niwe hivi kuliko haya maisha iko wapi? Buku, buku, mimi vibuku. Nitazame vizuri. Hivi mimi naweza kukaa hivi kwa buku nikapendeza?
Kidogo kidogo kwa Mungu.
Ngoja nikufuate. Uje nielewe. Nitazame uzuri. Nitazame uzuri, nitazame. Mimi leo unakuja unaniambia Allah sijui kafanyaje, sijui kafanyaje. Allah ndo kakufanyaje? Kamwambia Allah kuongeze pesa hii ndogo, si kumwacha mke wako. Mimi unaniachia buku niweze kusali msikitini na jali kusali kuliko kunipa pesa. Sasa nasemaje? Nenda msikitini. Kasali huko kwa Allah wako, msalie, ila akupe na taraka unaye. Mwambie Allah akupe taraka, mimi nipe talaka yangu. Usikie? Sasa hapo unarudi unanipa talaka yangu, nimeshachoka.
Mke wangu. Mke wangu. Allah. Mjalie subira mke wangu katika hili. Au awe kama zamani. Astaghfirullah.
Mwanangu, vipi mbona umechafua kama hivi?
Kama unavyoona mama, kila siku imekuwa wimbo wa taifa. Nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Leo ndo imefikia hivi mama.
Kwa hiyo hamjui kwamba mbingu na ardhi zinatetemeka mtakapoachana? Hamjui mbingu na ardhi zinatetemeka?
Nimejua mama hivi.
Lakini mimi sisemi mengi kwa sababu wewe na mkeo mmependana. Mimi sitoingilia kitu. Umenielewa? Kwa sababu ipo siku anaweza kukuwekea sumu au akakuchoma kisu. Kwa hiyo mwanangu, jiangalie vizuri. Kwa hiyo hapo itakapobidi inabidi tu umpe talaka yake aondoke. Umenisikia mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Haya mwanangu.
Mama, nakushukuru sana kwa ushauri wako. Na katika hili mimi nitakuwa na busara, nitatumia busara kubwa sana.
Sawa, Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Ili Mungu ushetani wote atuepushe mbali.
Sawa mwanangu.
Maana kila siku nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Kama leo ameweza kufikia hatua hii, Inaweza siku moja naweza akafikia hatua hiyo unayosema wewe ya kutia sumu ama kuchomata kisu.
Ni kweli mwanangu. Ni kweli mwanangu, lakini Mwenyezi Mungu atunusuru.
Amekuwa mkali yule mwanamke, yani kupindukia.
Sawa, Mwenyezi Mungu atufanyie mepesi.
Yaani mpaka nashindwa kumuelewa kabisa.
Hata swala leo sije kwenda kuswali.
Mamangu ndo kama unavyoona hali yenyewe ndio hii. Nataka namuaga naenda kusali mke wangu ndio amefikia hatua hii.
Ah,
Mama mtihani.
sio kweli.
Basi mama, ngoja mimi nikuache.
Haya mwanangu, karibu.
Ah.
Haya.
Basi mama, kwa heri.
Haya mwanangu, karibu.
Na.
Kabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba zifanelene thina sobabili masikunye siyajabula nami sonwabile.
Vipi?
Poa.
Sasa
Salama. Unajua Tindo, mimi hapa unajua miali yangu iliyokuwa nayo, eh? Na unajua mimi kabisa ile hali mimba ya kwako. Mimi nitaliaje mimba peke yangu Tindo eti?
Ngoja nichekeshe. Kwa hiyo mimba kwangu mimi. Wewe si una mumeo wewe? Au hapo umeona kituo cha kulelea watoto yatima?
Tindo, usisahau kwamba wewe ndio ulinishawishi. Tena umenishauri kwa kila hali mpaka nafikia kubeba hii mimba. Nafikiri mimi nitaliaje peke yangu?
Acha ujinga bwana, nimekushawishi wewe akili timamu huna. Wewe hujui zuri, hujui baya.
Ah.
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba kama mimba yangu ni gee niweke kwenye ndomo, nikitaka kutembea nao nachukua natembea nayo.
Ah.
Na nikitaka kuzunguka zunguka nao tu labda mtaani, nitachukua nitazunguka nao. Lakini kama mimba ya kwako, chukua mimba yako peleka huko kwa mumeo.
Usiseme hivyo bwana, usiseme hivyo.
Toka bwana hapa, usije kuletea habari zako zisizoeleweka, mniletea uchulo nyumbani kwangu mimi. Wewe mbwa nini?
Baby, kwani vipi?
Mbwa mmoja anakuja hapa anakuja kunipigia piga kelele, analetea uchulo nyumbani hapa, au sijui kitu cha kulelea watoto yatima hiki, analeta mimba lake. Chukua kidumu chako peleka huko bwana.
Kwani huyu nani? Kwani huyu nani?
Tindo, hapana, usinifanyie hivyo mimi kwa kweli. Tindo, usinifanyie.
Hebu twende basi tukaangalie
Tindo mimi. Ah.
Umeelewa wewe?
Nakuomba, nakuomba Tindo, nakuomba.
Usiniletee mikosi nyumbani kwangu, usiniletee. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Usilete wewe. Yaani kwa unakuja kulialia ni kuonea huruma, unakuja kulialia. Kalia huko barabarani, inawezekana kuna watu wakakusaidia. Mbwa mmoja wewe usiokuwa na fadhila. Kitu gani kilichokuleta hapa?
Mimba yako Tindo.
Mimba yangu eh? Basi kahangaike kwa hapo wengine. Mimi sio mimba yangu. Na kama yangu ni gay au nitie katika mfuko wa suruali.
Tindo.
Asa, nimeenjoy sana siku ya leo.
Sijui usemaje.
Tatizo lako kwamba kidogo tu tukifanya. Unakumbuka kanzo lako unaenda kule kwa mwenzi. Kidogo tu nakumbuka shio wako. Ila leo
Mpenzi wangu.
nakwambia, yaani siku ya leo kuna muda mwingi ambao tumeutumia kuona. Yaani leo ndo nimeona jinsi gani Mungu alivyokuumba. Nimeona umahiri wako kwenye hili jambo. Ese, unajua nimeenjoy.
Sasa mbona unaleta habari za shehe hapa?
Ah, ananikera. Yaani ngekuwa napita kwenye roho yangu nasema kwamba leo nikirudi nyumbani nenda kuangusha ambush. Ndoa inakufa leo leo.
Wewe.
Kweli? Yaani natamani yule shehe andike apate kama uchizi andike talaka akupe.
Mbona unazingua?
Enjoy.
Kwa unataka tuachane.
Ama leo umenisusia.
Sema sio mbaya. Kwa sababu hata naye leo umeamua kunisifia, kunishushia bonge la mzigo.
Kweli.
Ndio ndo umenisusia, sio nitafuta kombe. Sijui.
Kabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula nakuwe sonwabile.
Sasa hizi
Sawa,
salama. Samahani kaka, mi nilikuwa kuna jambo nataka nikufahamishe kidogo tu.
bila samahani. Niambie.
Mi nilikuwa na ombi, naomba unisaidie. Mimi hapa unavyoniona tangu asubuhi sijapata kung'ata tandazi. Nilikuwa nikiomba unisaidie hata buku niweze kula.
Usiwaze, usiwe na wasiwasi. Ni hilo tu au kuna lingine? Utapata.
Buku?
Yeah. Twende tu hapo mara moja. Utapata. Usiwaze, usiwe na wasiwasi. Utapata. Twende.
Kabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula nakuwe sonwabile.
Vipi? Pesa?
Nipe pesa yangu.
Yaani, hebu niache dada, vipi wewe? Hili jambo la kujitolea, wewe umejitolea, mimi nimejitolea. Wewe umewahi kujitolea serikalini ukalipa? Wewe vipi? Hili jambo la kitaifa. Na kama kunilipa, anza wewe kunilipa mimi. Mimi.
Usi ulisema utanipa pesa yangu.
Nikupe hela mimi wewe?
Usi tumekubaliana unipe pesa yangu mie.
Pesa?
Mimi na njaa kakaangu, nimekwambia naomba pesa yangu.
Nikupe hela mimi wewe?
Hapana, naomba pesa yangu.
Wewe vipi? Ngoja kidogo nakupigia sasa hivi nakupigia.
Hebu acha bwana, mimi naomba. Tumekubaliana nipe pesa yangu mimi nikale na njaa.
Mimi siwezi nikakupa pesa wewe. Nikupe pesa ya nini? Kwa kazi gani uliyofanya? Mishughuliko yote nimeshughulika mimi. Wewe ulikaa tu hapa. Basi wewe nilipe. Hebu niache bwana.
Kabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula nakuwe sonwabile. Siyathandana ayibazamile uzohlukanisa ayibahluleka kabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa.
Kanisa bahluleka, abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili, masikunye siyajabula nakunye sonwabile siyathandana. Ubazamile uzohlukanisa bahluleka, abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili, masikunye siyajabula nakunye sonwabile nwabile siyathandana. Ubazamile uzohlukanisa bahluleka,
Samahani dada, nilikuwa nikimuulizia Shahidi, sijui yupo.
Shahidi hayupo hapa kwa sasa, amehama.
Amehama? Kamia wapi?
Kiukweli Shahidi sasa hivi Mungu amembariki, amepata pesa, amejenga huko mtaa wa tatu kutoka hapa. Ngoa anaishi nyumbani kwake na amekuwa maarufu sasa hivi kidogo.
Amejenga. Naomba unielekeze dadangu, nakuomba.
Kukuelekeza haina shida dadangu. Yaani ukitoka hapa, huu mtaa wa kwanza huu unaupita, unaenda mtaa wa pili yake kuna nyumba kubwa kubwa hivi za kisasa unazipita. Mtaa wa tatu yake sasa, yaani kuna nyumba hivi kubwa kubwa ina fence, ndio anaishi huko.
Aya dadangu, nashukuru, asante.
Haya, pole,
Haya, asante.
karibu.
Haya.
nwabile siyathandana. Ubazamile uzohlukanisa bahluleka, abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili, masikunye siyajabula nakunye sonwabile.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Salama. Mbona upo katika hali kama hiyo?
Ni hali. Unajua mume wangu, mi kwanza nitangulize samahani kwako kwa yale yote yalotokea mpaka kuwa katika hali kama hii. Mi naomba kwanza, naomba unisamehe kwa yote, nakuomba mume wangu.
Leo hii mimi wewe unaniomba samahani wewe?
Mimi nakuomba mume wangu nisamehe, najua nimefanya mengi sana, najua nimekukosea, ila naomba tu nisamehe.
Wewe si ndio ulikuwa unasema huku alikutoshi mke wangu?
Shida.
Nimezidi kukuombea dua na madua mke wangu, ubaki katika njia nyoofu, tubaki kwa Allah. Ukasema Allah ni kitu gani? Leo hii upo hivi kweli?
Shetani tu mambo, shetani tu kanipitia, lakini sasa naahidi kutubu na sitarejea.
Lakini hata hivyo mimi tayari nimeshaoa.
Ushaoa mara hiyo tu ghafla ushaoa.
Kwa sababu mimi siwezi kukaa bila mke, siwezi kuzini.
Mimi niko radhi hata kwa mke wa pili. Niko radhi.
Sawa, hata kama umekubali kwa mke wa pili, lakini unatambua kabisa taratibu za dini kwamba siruhusiwi mwanaume kuoa mwanamke ambaye mwenye ujauzito. Labda tu nitakusaidia kama utalizia kwa mke wa pili, kwa sababu mke wangu mimi ana shida, nimuelewa, na pia ni mwelevu tu wa dini, anajua vizuri dini. Swala la kuongeza mke wa pili kwake sio tatizo ambalo litaweza kumfanya labda tugombane mimi na yeye. Kama umekubali kwa mke wa pili, ila unabidi unisubirie, nikusubirie na wewe tusubiriane kifupi mpaka utapojifungua. Lakini kwa hapa hapa tu nikwambia nikuoe jinsi hali yako ilivyo hivyo, nitakudanganya. Lazima tusubirie mpaka utapojifungua, ndipo nitapopata mimi ruksa ya kuoa ili ndoa iwe ya halali zaidi.
Sawa.
Mimi nimekusamehe.
Nashukuru mama.
Na twende nyumbani ili ukajisikilizie mpaka ambapo kipindi kujifungua.
Nashukuru.
Nabile
Ya Allah. Samehe mja wako.
siyathandana. Ubazamile uzohlukanisa bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili.